Leta ile mihadarati.
Wadau wanasisitiza haja ya ushirikiano na mipango inayoongozwa na jamii kumaliza ukeketaji kwa wasichana, yani FGM, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mamia ya wadau wakiwemo waathiriwa na wajumbe kutoka Umoja wa Mataifa walitia saini mkataba wa kusitisha ukeketaji katika kaunti hiyo. Aidha, baadhi walisimulia athari zake wakionyesha madhara ya ukeketaji.
Tia sahihi, anaandika jina lake na maneno yaliyo hapo anakubaliana nayo.
Activists alone cannot do it. We need also the support of the government. We need support for safe houses for girls. We need support for the community activities. And I always say, an actor like the European Union coming from the outside, we can only support what is happening in the community.
Wakati wa unataka hata hakuna certificate, ukitaka hata kushika mtoto ni ngumu. Wachane tu na hiyo kukeketwa.
Nikaamua nikatoka nyumbani, nikaenda kwa nyanya yangu. Hakuwa mbaya sana, kwa hivyo alinikaribisha, tukakaa huko, akanihepesha tu, hata alikataa kusema niko kwake. Kwa hivyo hivyo ndo niliepuka.
Encourage legal enforcement officers to be vigilant because FGM is mutating. Increasingly, we are having a new trend, medicalization, a medicalized FGM.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN. Ninasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa kwako mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kamili na mwendo wa saa 3 usiku wa leo. Endelea kutazama KTN.